Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mimi nimekuwa nabeba mzigo wa lawama. Baba Levo, wewe ndio umeachanisha ndoa ya Uchebe. Baba Levo, wewe ndio umeingilia katikati, umemwachanisha Shilole na Uchebe. Baba Levo, wewe sasa hivi ndio tumesikia umepindua meza, uko unatembea na Shilole. Maneno yamekuwa ni mengi sana. So tumeongea na Shilole ambaye ndio CEO wa Shishi Gang, ambaye atakuja kuongea na waandishi wa habari kuweza kudadavua kimoja baada ya kingine. Kwanza aelezee haya mambo yake ya huko nyuma ambayo yaliyotokea kati yake yeye na mume wake, ili watu wapate picha kamili, kwa sababu mwisho wa siku sisi tumeonekana kama tutakuja kuchekwa hapa mbele. Na mimi niwaambie wazi, ili ndo napenda mwende nalo. Nimemwambia Shilole amepewa talaka moja. Talaka moja inaitwaga talaka rejea. Kama atarejea kwa mume wake, ina maana hata apigwe na kontena akae nalo humo humo ndani, asitushirikishe kwa kitu chochote, kwa sababu namna ambavyo tumeingia katika hii vita kupambana na ukandamizaji wa wanawake, kupambana na namna ya Shishi Food inavyoshambuliwa au Shishi Gang, kwa sababu tunaposema Shishi Food tunamaanisha ni sura ya Shilole. Hakuna Shishi Food bila kuwa na Shilole. Hata leo hii Shishi akidondoka, ina maana Shishi Food na yenyewe itakuwa imefanya nini? Imedondoka, kwa sababu sura yake ndiyo picha yetu ya biashara. Nadhani tunaelewana vizuri. Na sisi watu wengine nimekuwa nikieleza kwenye interview mbalimbali, sisi watu wengine tumekuwa tunafaidika na uwepo wa Shilole akiwa salama salimini. Tumekuwa tunapata faida nyingi. Tumekuwa tunaongelea mambo ya kula kwa sababu tunabidi tufanye watu wafurahi wacheke, lakini sio kula tu, kuna mambo mengine mengi tu, fedha pamoja na vitu vingine. Kupitia Shilole tunapata riski, maisha yanaendelea. So tusingekubaliana na mtu yoyote ambaye anataka kuiporomola ile sura ya Shilole ambayo sisi tunaitegemea kwa ajili ya kupata nini, kujipatia kipato. Na nimemwambia Shilole kiherehere chake, kwa sababu wakati analetea kwamba amepata mwanaume ni bondia, nimemwambia mama, ninavyokujua utaumia. Kwa huyu bondia atakunyoosha. Ah, we acha tu hivyo hivyo, wewe njoo tufanye hivi. Akalipia ndege nyinyi ni MC kwenye sherehe yake, nikasema hamna shida, nakuja nifanye UMC, lakini nafsi yangu iko inakimbia, najua kwa wewe mwenyewe ni manguvu, makame nguvu, uje uolewe na makame nguvu, hiyo nyumba itakuwa ni nyumba. Sasa kaolewa na bondia, bondia kampiga kampasua pasua. Sasa hivi tumtafutie tu mume fundi cherehani ili amshoneshone. Mwanamke tutafanyaje sasa? Ndio tutakuja kukifanya. So nimemwambia Shilole inabidi apambane kama kweli ameamua kuachana na mume wake, apambane apate hizo talaka zingine mbili ili zienee talaka tatu. Biashara hiyo imeisha moja kwa moja. Lakini kama ni talaka rejea na kama ana mpango wa kurejea, sisi hatuwezi kuzuia mahusiano ya mtu na mke wake ambao wamefanya nini, wameachana. Sisi kama watu wake wa karibu, au niseme mimi nijisemee binafsi, kwa sababu hiyo tulikuwa kwenye kikao, tulisema kwenye kikao, sisi kama watu wake wa karibu ni kwamba kama atarudiana na mume wake, basi arudiane akiwa anajua mume wake ana tabia za aina gani, kwa sababu inaonekana aliolewa akiwa hajui mume wake tabia zake ni za aina gani. Mwisho wa siku amekuja kuzijulia tabia za mume wake ndani ya nyumba. Umeelewa vizuri? So kama atarudi, arudi, lakini asitupigie simu hiyo za usiku wa manane kuja kuangalia mtu madamu yamemjaa kwenye sura, hatutaki. Yeye madamu yakimtoka ajikongoje, ajiburuze, aingie kwenye gari, aende hospitali, ajitibu, tumkute yuko salama salimini, maisha yaendelee. Au tupigiwe simu amekufa, tuende tuchukue jeneza tumzike, tumwage pale Leaders, biashara hiyo imeisha. That is au sio bwana? Lakini pia baada ya haya yaliyotokea, Shilole amefanya kazi, kuna kazi mpya ambazo zinakuja. Amefanya kazi na G Nako, au sio bwana, ambayo tuna shoot video siku ya Ijumaa kwa kupitia vyombo vya habari. Tunapenda mtu yoyote ambaye anaamini ni msafi, yani kwa sababu tunataka watu wasafi, anaamini ni msafi, ni mzuri, ni handsome, anataka kuparticipate kwenye video ya Shilole hiyo siku ya Ijumaa ambayo itafanyikia hapa hapa Shishi Food, patatengenezwa, patakuwa ni sehemu ya ajabu sana. Siku ya Ijumaa afike mapema ili tumuone kama ana uwezo. So mtu anakuja na singlet lake kwa hapa kubwa, hatuwezi kukubaliana na mtu wa hivyo. So tuone kama anaweza ili aweze kuparticipate kwenye hiyo ngoma, kwa sababu ndio project yake mpya ambayo inakuja. And then baada ya hapo tumepanga kama sio Jumamosi, Jumapili Shilole aite vyombo vyote vya habari aje aongee nao kinagaubaga na aelezee Nini kinachofuata kwenye ndoa yake, na ili naongea hapa ili baadaye mje mumuulize. Mnielewa vizuri? Aje aelezee ni nini kinachofuata, watarudiana au ndio biashara imekwisha, anachukua hizo talaka tatu na yeye kaenda kuchukua talaka moja, na maana ni kuonyesha kama ni nane nane, nafsi atatuingiza kwenye matatizo, aibu gani itakayotukuta sisi. Umeona bana? Kutuonesha nane nane. So bora amalizane naye moja kwa moja. So tumekubaliana tuna shoot video siku ya Ijumaa, lakini Jumamosi na Jumapili Shishi ataita vyombo vya habari aongee nao. Nadhani mtakuja kwa wingi wenu kama mlivyokuja leo, muongee naye, mumuulize maswali yote ambayo mnanipigia simu kuniuliza mimi, ambaye kama vile mimi ndo nimepewa talaka sasa. Kwa Baba Levo talaka ni ngapi? Jamani, jamani, jamani. Mwisho wa siku ni bora ni hivi nimwambie talaka ni moja na imeandikwa sasa talaka rejea. Anarudi kwa kweli. So tutawatangazia watu wote, nadhani tutatumia baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vitasaidia kuwatangazia taarifa ni watu wote, lakini pia tutatumia page zetu kupost kwamba tunaongea Jumapili au Jumamosi ili muweze kuja mkusanyike hapa muongee na Shilole, msikie yaliyopo ndani ya moyo wake, msikie yale ambayo hamjayasikia. Kuna mengine hatuwezi kuyasema sisi wenyewe. Mimi nawaambieni kuna mengine hivi, watu waniwapeni tu siri moja. Mlikuwepo kwenye msiba wa Ruge? Kwenye msiba wa Ruge nani alikuwepo hapa? Wote mlikuwepo. Shilole alivua miwani? Hakuvua, jicho lilikuwa limetoka. Jicho lilikuwa limevimba mle kwenye miwani. Kwa hiyo ilibidi avae miwani kuficha aibu kwenye nini? Kwenye msiba. Unaelewa vizuri? Ilibidi avae miwani. So haya yote inabidi aje ayaelezee ilikuwaje na hizo picha zilipigwa mwaka gani, mwaka gani, mwezi gani, mwezi gani, tarehe ngapi, tarehe ngapi, ni matukio gani alihudhuria akiwa ametoka kupigwa. Hayo ndo maswali yanatakiwa tu mje mmuulize, yeye mwenyewe atakuja kufanya nini? Kuyajibu. Lakini mimi najibu kuwapeni tu udodoso. Siku ile ya msiba wa Ruge, Shilole ilibidi avae miwani nyeusi kuanzia mwanzo wa msiba mpaka mwisho, kwa sababu alikuwa amepigwa ngumi ya jicho, jicho lote limevia damu, halioni. Sasa haya ni mambo magumu sana ambayo atakuja kuyaelezea ili baadaye isije kamgeuka. Maana sasa hivi imeonekana alitafuta chanzo cha kuachana na mume wake ili mradi tu apate muda wa kudanga. Maana ndo nimeona kwenye my Instagram. Ameachana na mume wake ili apate muda wa kudanga. Hapana, kuna mambo magumu sana ambayo sisi hatuwezi kuyazungumzia. Atakuja kuyazungumzia yeye mwenyewe, lakini pia mjue kama kuna uwepo wa kitu kinaitwa Shishi Gang ambao ni wazi kabisa kama ni gang ambayo itakuja kuendesha mambo makubwa sana katika sanaa yetu ya kuigiza, uchekeshaji na music.